Binadamu sisi kila mtu na matatizo yake, sikutaka kujua anaumwa nini, hajaniambia anaumwa na nini.
Baba mama, tutaka tufahamu kitu kimoja. Mara ya kwanza kuanza kufahamiana na marehemu Dida, nini kiliwaunganisha haswa?
Mziki huu ndio uliotuunganisha kwa mara kwanza wakati uko Times FM. Mziki ndio umetuunganisha, yeye kanijua kwa sababu ya mziki, kwa sababu Dida alikuwa ni mtu anafanya nani show sana. Kwa mimi nilikuwa mtu wake mkubwa sana kwenye show zake. Akiwa na show ananitafuta, akiwa na shughuli zake ananitafuta, kwenye kazi zake ananitafuta, akiwa na harusi ananitafuta. Kwa hiyo ndio vitu vilivyotuunganisha mimi na Dida.
Malkia, kwa jinsi ambavyo Dida kahudumu kwa muda mrefu kwenye vipindi vya taarab, unadhani alikuwa ni mtu mwenye thamani gani kwenye muziki wa taarab?
Alikuwa na thamani kubwa. Kwa kusema kweli, nyimbo yako kama ilikuwa Dida hakuipiga Dida, basi wewe hujisikii vizuri. Alikuwa na thamani kubwa kwetu sisi. Nadhani hata umaarufu wetu amechangia sana Dida. Umaarufu wa watu wa taarabu wote takriban amechangia sana Dida. Mchango wake mkubwa sana wa kufanya sisi tujulikane na tuweze kupata kazi na shughuli mbalimbali. Dida amechangia sana kwa sababu Dida nadhani ndio aloamsha ari baada ya msanii ambaye aliufanya mziki wa taarabu uje juu, Amina Chifupa kufa. Dida alikuja akaamsha ari ya mziki wa taarabu. Dida. Yaani sisi tumeondokewa kwa kusema kweli. Watu wa taarabu tumeondokewa mno. Tumeondokewa. Yeye ni mtu ambaye alifanya mpaka redio nyingine zote kupata mshamshamu wa kufanya kipindi cha taarabu, mpaka wanakuja kumchukua Wasafi. Dida ni mtu ni hivyo.
Pole sana.
Asante.
Tunatamani useme kitu kwa watangazaji wengine ambao leo tunamwona Dida ametangulia mbele ya haki. Ni kitu gani ambacho tunakuwa tukifanye ili kuweza kufikia thamani ambayo Dida akafanya kwenye tasnia ya taarab hapa nchini Tanzania?
Hata sijui niwaambieje watangazaji wengine, Dida wetu ameondoka, sijui nani atatushika mkono, hatujui, lakini najua atatokezea japo mtu, lakini Dida alitushika mkono sana sisi watu wa taarabu, na tunamuombea Mwenyezi Mungu kwa aliko amlaze mahala pema peponi. Watangazaji wengine na nyie muwe na mioyo ya kuweza kuzithamini kazi zetu na shughuli zetu hizi tunazofanya, sababu ndizo zinazotuingizia riziki. Majina yetu yanasimama kwa sababu yenu nyie waandishi na watu wa media. Dida ametusimamisha sana, ndio maana kifo chake kinatuumiza sana kwenye riziki zetu na kwa shughuli zetu. Tunamwombea Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake huko aliko. Ya Rabbi, amuondoshie adhabu ya kaburi, ampe pepo ya Firdaus au na uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nyinyi waandishi, sisi wengine tunamalizika, tunakuwa watu wazima, insha Allah Mwenyezi Mungu atuchukue akiwa na furaha na sisi. Lakini kuna vijana ambao wanatafuta riziki, wataarabu wapo na wasimamie basi kusaidia kuwatangaza wapate riziki zao. Dida wetu ndo huyu, Mungu amsamehe.
Pole sana.
Asante.
Neno lako lolote ambalo unataka kusema Malkia, karibu.
Nataka kusema wanadamu tukumbuke kifo hichi ni kama funzo, na hasa mkifiwa na mtu ambaye mnamtegemea, manake tunamtegemea kwenye tasnia na kwenye vyombo vya habari, nadhani wanamtegemea. Kwa hiyo kifo ni funzo. Kiburi, jeuri kwa kazi yako na shughuli zako hakisaidii. Sisi sote tunakwenda hapo kwa Mwenyezi Mungu, na njia yetu ni fupi, iko karibu sana. Dida tulikuwa naye juzi, tunazungumza naye, leo hayupo. Kwa hiyo vijana wangu, kifo ni funzo, tuombe, tusali, tumuombe Mwenyezi Mungu, tufanye kazi zetu, lakini tusisahau kama Mwenyezi Mungu yupo.
Neno moja kwa familia.
Naombea Mwenyezi Mungu awape subra kwa wakati huu mgumu. Ikiwa sisi tunaumia hivi, familia wameumia zaidi. Kwa hiyo Mungu awape subra kwa wakati huu mgumu, amwombee dua sana, na sisi tukiendelea kumwombea dua, kwa sababu sasa hivi hahitaji chakula, hahitaji nguo, hahitaji chochote, anahitaji dua zetu. Dua zetu, maombi yetu ndio chakula chake.
Mwenzetu ametangulia na sisi tuko nyuma yake.
Pole sana.
Kwa namna ambavyo mmeishi na Dida, pengine unaweza kumuelezea kivipi?
Kwa dada Dida, sijui nisemeje, ila mimi nasemea kwa upande wangu, siwezi kusemea kwa watu wengine, kwa sababu watu kila mtu kaishi naye na kila mtu ameishi kwa upande wake anavyojua. Kwa upande wangu mimi naweza nikamsemea ni mtu ambaye, yani ni mtu ambaye hana shida na mtu kwanza. Yani hana shida na mtu. Na mpaka hata ukimkwaza, yani mpaka ile aonyeshe kwamba umemkwaza. Kwanza atakufuata atakwambia tu nimekasirika, sijapenda. Mtaendelea na mambo mengi hata kama mmekaa mahali nini, hawezi hata kununa hata kama mmegombana. Utaona tu anacheka zake, hata umkwaze vipi, utaona tu anaendelea zake na mambo yake mengine. Ya hivyo. Tunamshukuru.
Watu wengi wamemfahamu huku, nafikiri ametendea haki industry ya taarab kuisemea sehemu ilibidi afike zaidi.
Yeah. Yuko vizuri. Nadhani hata maneno yake mnaonaga yanapostiwa hivyo yataendelea kuishi siku zote, kwa sababu watu wengi wanamkubali sana kwenye hiyo industry. Yaani hataweza kusahaulika kwenye hilo. Lakini ndo siku yake imefika. Tunaendelea kumwombea kwa Mungu. Sisi tupo nyuma yake. Hivyo.
Mashabiki wa Dida.
Mimi naitwa Prince Faizi.
Sawa, unaweza kutuelezea kidogo namna ambavyo umepokea taarifa za unaweza kutuelezea kidogo namna ambavyo umepokea taarifa za kifo cha
Yaani kifo unavyokipokea ni huwezi kueleza. Yaani kwa mimi siwezi kueleza ni yani kifo unavyokipokea. Okay, niseme hivi sawa, mimi Prince sawa, Dida watu wanamjua alikuwa na Dida Pub. Sawa, mimi ndo kwa kila kitu kwenye Dida Pub. Sawa. Kifo nimekisikia niko nyumbani kwangu. Nimepigiwa simu nyingi sana, sijapata uhakika mpaka nilivyoenda Muhimbili. Niliposhuhudia ndo nikaja hapa saa 2 ndo nikakuta kuyakuta hivyo.